Karibu sana msikilizaji, siku ya leo tunaenda kuangalia utengenezaji wa sabuni ya magadi hatua kwa hatua. Tunafahamu wazi kwamba sabuni ya magadi ni sabuni ambayo inapendwa sana sokoni, madukani na kila nyumba pia. Sasa siku ya leo msikilizaji, naenda kukuonyesha zoezi hili kuanzia hatua ya awali kabisa mpaka hatua ya mwisho. Kwa hiyo nikuombe subscribe, ambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Hakika kuna mambo mengi sana ambayo utajifunza kuhusiana na sabuni hii ya magadi. Karibu sana kwenye ujasiriamali. Hapo tuko kwenye hatua za awali. Tumekwisha kuandaa caustic solution hii hapo ambavyo inaonekana katika ndoo hiyo. Hayo majimaji ni caustic solution ambayo tayari tulishaiandaa siku moja kabla ya siku ya utengenezaji. Na hili hapa ni box msikilizaji ambayo tunalitumia siku ya leo kwa ajili ya kugandishia. Lakini msikilizaji, awali ya yote tumekuletea kitabu cha Miliki Kiwanda Chako ambacho tumekuandikia zaidi ya bidhaa 20. Pamoja na hizo bidhaa zote kuna hii bidhaa ya sabuni ya magadi, sabuni za mche, sabuni tiba, sabuni za maji aina zote, sabuni za masinki, shower gel na bidhaa zingine nyingi. Kwa kukipata kitabu hiki au kuingia katika madarasa yetu ya WhatsApp, namba zetu hizo hapo tumekuandikia kwenye display. Karibu sana. Hakikisha kwamba ili box ambalo unalitumia katika ugandishaji wa sabuni yako ya magadi unalipaka mafuta. Ili kwa nini? Kwa sababu utakapogandisha sabuni wakati unaitoa isije ikang'ang'ania boksi lako. Nikualike sana katika ujasiriamali msikilizaji. Yamkini hauna kitu cha kufanya au una kitu cha kufanya, unaweza ukajitengenezea kipato cha ziada kupitia ujasiriamali huu ambao nimekuwa nikiwaelekeza kila siku katika chaneli hii ya LODNESS Enterprises. Naitwa Mwalimu_Almasi, karibu sana, twende pamoja. Hapa ninapaka ile boksi mafuta ili kwamba nitakapoweka mgando nani ule kimiminika au ule mkorogo wangu katika hili boksi, basi using'ang'anie kuta za boksi, utoke kirahisi kabisa. Na haya ni mafuta msikilizaji ambayo nayaona, ni mafuta ambayo tunatumia ni mafuta ya mise. Mafuta haya ya mise yanatokana na mmea unaoitwa mchikichi. Baada ya kubanguliwa na kukamuliwa yanakuwa katika hali hii, lakini pia mafuta haya yana asili ya kuganda. Kwa hiyo hapa nimeyayeyusha. Ninatenga boksi langu katika sehemu nzuri, nimepima mafuta yangu pale lita kadhaa, alafu hii hapa naichota ni caustic solution. Kwa mtu mmoja pale anakoroga na mimi huku ninaendelea kumiminia caustic solution. Wakati huo huo ukorogaji msikilizaji, ni kuelekea upande mmoja, usibadili ukorogaji. Yes, tunaendelea kama kawaida. Kwa hiyo ukitaka kujua hivi vipimo msikilizaji, utajipatia nakala yako ya kitabu. Nimeelekeza kila kitu, hatua ya kwanza ya utengenezaji, vipimo, uandaaji wa caustic, namna ya kutumia hydrometer kwa ajili ya kupima caustic solution, pamoja na mafuta, uwiano wake, uwiano wa caustic, namna ya kuchanganya rangi, namna ya kuandaa box. Nimekuandikia kila kitu msikilizaji. Kwa hiyo kitabu cha Miliki Kiwanda Chako ni mkombozi wako, popote ulipo kinakufikia kwa njia ya PDF au kwa njia ya hard copy vinapatikana. Baada ya kuunganisha caustic pamoja na mafuta, caustic solution pamoja na mafuta haya ya mise, utaendelea na ukorogaji kama kawaida. Ukorogaji wako ni kuelekea upande mmoja. Na ikifikia hatua hii huwa tunaita ni saponification imefanyika. Yaani muunganiko kati ya mafuta pamoja na caustic solution yameungana vizuri, na hapa tunapata sabuni au kitu kinachoitwa glycerin. Kwa hiyo ikifikia hatua hii msikilizaji, hatua itakayofuata hapa tunaenda kumimina katika lile box letu ambalo tumeliandaa. Siku ya leo tumeandaa box la take away kwa sababu tulikuwa katika mafunzo. Yes, kama linavyoonekana, ili tukilitumia tutatumia tena, lakini ukiamua kutengeneza box ambalo litakuwa la kudumu inawezekana ukatumia box la mbao. Baada ya kumimina mkorogo huu msikilizaji, lazima tukate kiasi kidogo ambacho tutatia rangi. Tutatia rangi. Ukitaka kujifunza zaidi, namba zetu za simu hizo hapo, unaweza ukanitext WhatsApp, mwalimu anahitaji kujifunza zaidi, au ukasema mwalimu nahitaji nakala ya kitabu. Hapo tumekata kiasi cha mkorogo, na kiasi hiki cha mkorogo msikilizaji, kwa makini zaidi, hiki kiasi tunakiweka rangi ya blue kwa ajili ya kutengeneza yale mawimbi ya sabuni ya magadi kama tunayafahamu. Tunafahamu sabuni ya magadi na mawimbi meupe kwa blue. Kwa hiyo tumekata hiyo sabuni kidogo ambayo tumekata au mkorogo mdogo huu ambao tumeutenga, huo tutautumia kutia rangi ya blue. Sasa huu hapa unatangulia, huu ni mweupe pe. Kwa hiyo kama ukitaka kutengeneza sabuni kama za miche za jamaa utauacha kama hivi ilivyo. Lakini kama unatengeneza magadi lazima pia utie rangi ya blue.
Lakini kama unatengeneza jamaa, lazima utamix mafuta kati ya mawese yaliyotolewa rangi pamoja na mafuta ya mise. Mafuta yote yatakuwa yawe na asili ya kuganda. Na hii hapa ndo rangi ambayo ninaiandaa kwa ajili ya kutia yale marembo au yale mawingu katika sabuni yangu. Sabuni hizi mara nyingi wanapenda kuita sabuni za Kigoma. Msikilizaji, ujasiriamali ni ajira. Unaweza ukachukua maamuzi leo ujifunze ili na wewe uzalishe bidhaa ambazo zina ubora mzuri kisha kupeleka sokoni. Baada ya hapo ninaanza kunyunyizia ile rangi ya blue, nanyunyizia kwa kutengeneza kama mawimbi au michoro fulani. Kwa hiyo ninaanzia huku mwanzo mpaka huku mwishoni mwa box kabisa, na hakikisha kwamba blue yangu inafika kila sehemu ili kwamba tutakapoanza kukata miche, na siku ya kesho tunakata miche. Kwa hiyo nikombe usubscribe ili tunakata miche utapata video yake pia hapa hapa msikilizaji, ili ujifunze zaidi. Baada ya kunyunyizia namna hii, nitachukua hiki kimti au hiki kibao na kisha nitaanza kukipitisha katika hizi enga au katika hizi kona ambazo nimemimina hii blue. Ninapitisha ili kwamba ile blue yangu ifike kila kona. Nataka kila mche wangu angalau uwe na blue, uwe na nyeupe pia. Kwa hiyo ndivyo inavyofanyika msikilizaji.